Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Lakini jana nimeona taarifa kwamba Simba wanakwenda kuwakosa wachezaji wengi tu kuelekea katika mchezo huo, na mmoja kati ya wachezaji wanaenda kukosekana ni kutokana na adhabu, wengine walipata maumivu ya hapa na pale, lakini wengine wamechelewa kuripoti akiwemo Peter Banda. Na wachezaji wanaokosekana hapo ni Peter Banda ambaye amechelewa kadi nyekundu, Henock Inonga Baka ambao wamepata maumivu hapa na pale ni Jeremiah Kisubi, Rally Bwalya, Chris Mugalu, Tadeo Lwanga, Israel Mwenda, Ibrahim Ajib Migomba. Sasa nimesema nimtafute hapa Geoffrey Mwamnyanyi tuweze kulimulika hili katika swala zima la Simba kuwakosa wachezaji hawa. Ni wengi kweli kweli, na kocha huyu Pablo ndo kwanza anaanza kibarua chake kwenye klabu hiyo ya Simba. Inaweza kumwathiri kwa kiasi gani Mwamnyanyi?
Yeah, anaweza akapata changamoto kidogo kwenye eneo moja la kuzoeana, kwenye ile tunaisema kwenye football mutual intelligibility, yale mawasiliano ya kuzoeana kila siku. Tumeona Simba wakiwa wanapambana kupata hiyo chemistry kwa sababu ya maingizo ya baadhi ya wachezaji kama kina Kanuti, lakini bado ile maelewano ya mwanzoni kabisa ambayo tulikuwa tunayasema yaliyopo kwenye mstari wa nyuma kutoka kwenye eneo la katikati kwenda mbele ilikuwa bado haijapatikana. Lakini unapomkosa mtu kama Tadeo Lwanga ambaye ni midfield wa eneo la chini, maanake unakosa mtu ambaye anafanya matumizi ya nguvu, na tunajua kabisa Ruvu Shooting ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa zinatumia matumizi ya nguvu sana inapocheza mchezo wake. Kwa hiyo kwa kukosekana kwa Tadeo na nafikiri anaweza akawatumia wachezaji wengine wapo kina Mzamiru, ingawa Mzamiru yeye ni box to box, sio midfield wa chini per se, lakini pia ipo Jonas Mkude ambaye kwa mchezo wa mwisho aliocheza alionyesha kiwango kizuri sana. Kwa hiyo kinaweza kikapungua kile kitu ambacho nakisema tu cha chemistry, lakini kwa maana ya quality sioni kama itapungua sana kwa sababu ya aina ya wachezaji wengine ambao wapo. Kina Ibrahim Ajibu, kina Peter Banda, sioni kama kuna shida kubwa sana kwa mtu kama Banda, kwa sababu hata mara zote ambapo timu imekuwa ikicheza amekuwa anatokea benchi na mara nyingine hajacheza. Kwa hiyo sijaona shida ya hapo. Labda shida kubwa inaweza kuwepo ni kama watamkosa zaidi. Sidhani kama atakuwa anaingia kwenye mchezo mtu kama Larry Bwalya ambaye kwenye majukumu ya timu ya taifa, sijui kama atacheza. Kama atacheza, basi maana yake balance ya pale mbele itapatikana kwenye eneo la mchezaji ambaye anacheza kama playmaker. Lakini akikosekana, natarajia kumuona Kanuti ndo akifanya kazi hiyo, kwa sababu amekuwa ni mmoja wa wachezaji ambao wanacheza kwenye hilo eneo na kupiga pasi nyingi. Vinginevyo ni kwamba Simba leo itabidi wacheze direct sana, na inawezekana ile kazi ya mobility kwa maana ya ule uunganishaji wa timu ikawa ni changamoto sana kwa sababu Ajibu ameprove hilo baada ya kuonekana kwenye mchezo uliopita, lakini Lari amekuwa anafanya hiyo kazi kwenye michezo yote iliyopita, lakini nje ya hapo hatujamwona mchezaji mwingine ambaye amekuwa na huo uwezo wa kutengeneza hizo nafasi kama playmaker kwenye eneo la ya kiungo wa juu. Sasa kwa kukosekana kwa hao, inawezekana kuna pengo litaonekana kwenye namna ya kuchezesha timu, lakini pia kwenye namna ya ile tunaisema ile niliyoisema mwanzoni ya team chemistry. Lakini kwa quality hapana, sioni tofauti kubwa sana kati ya wachezaji walioko kwenye majeraha na wachezaji ambao wapo kwenye kikosi. Sijaona tofauti kubwa sana kati yao kwa kweli. Kawambo,
Unadhani nani anakwenda kuwa mnufaika mkubwa na nani anakwenda kuwa mwathirika mkubwa ambaye atakayepata athari, namaanisha na mwalimu Pablo jinsi ulivyomtazama kwenye mifumo yake, kwa sababu moja kati ya sehemu ambazo zimekuwa zikiwaumiza watu kichwa ni sehemu ya ushambuliaji, mara Boko, mara Kagere, mara Mugalu. Sehemu hii unaiangaliaje, lakini na mchezaji gani ambaye anakwenda kunufaika na mwalimu Pablo kutokana na aina yake ya uchezaji?
Ukiangalia mazoezi ya Pablo tangu amefika, kwa maana ya yeye mwenyewe kuanza kufanya training, Hajamaliza hata siku 4, kwa maana ya kwamba mazoezi aliyoyafanya yeye mwenyewe pase ni almost kama siku 2-3. Na ukiyashuhudia mazoezi ya Pablo utagundua ni kama vile ameanza from the scratch, ameanza chini. Ni kama amegundua kwamba wachezaji wengi walikuwa wanacheza kama kwenye ile common rule, yani kwenye ule mfumo ambao ni zoelefu uliozoeleka. Yeye ameanza kutengeneza chini ili kupata quality ya mchezaji mmoja mmoja, lakini namna ambavyo amekuwa anatengeneza timu yake, ukifuatilia mazoezi yake utagundua ni mwalimu ambaye anatengeneza timu ambayo itakuwa na spidi kubwa sana na ina wachezaji ambao anahitaji wachezaji ambao wana unyumbulifu mkubwa sana. Sasa kwa eneo la striking force, mchezaji ambaye ana spidi hiyo na ambaye ana unyumbulifu huo kwenye eneo la upinzani, basi hutomwacha kumsema Meddie Kagere, atakuwa na faida kubwa sana. Wachezaji kama Mohamed Hussein Tshabalala atakuwa na faida kwa Pablo. Nimeona wachezaji wengine kama Shomari atakuwa na hiyo faida, lakini the rest nafikiri bado amekuwa anatafuta nani ni nani aweze kukaa wapi. Labda na Kibu Dennis anaweza kaa kwa wenyewe nafasi, sababu naye ana hiyo pace, lakini moja kwa moja ukiangalia kwa mnufaika wa eneo la striking force unamuona anaweza kunufaika kwa sasa ni Meddie Kagere. Sasa tunamsema Meddie Kagere kwa sababu ameonekana kwenye mazoezi. Tufahamu Chris Mugalu amekuwa haipo kwenye mazoezi, kwa hiyo sio rahisi sana kumsemea Chris Mugalu kwamba angekuwa ni mnufaika au sio mnufaika, kwa sababu bado mwalimu hajamuona. Kwa hiyo akimuona, akifanya comparison yake ndio anaweza kufanya selection ya nani ambaye anaweza kuwa mnufaika. Lakini kwa sasa kwa mazoezi yaliyofanyika, Meddie naona ni kama ni priority ya kwanza ya mwalimu.
Haya, huyo ni Geoffrey Mwamnyanyi akitoa uchambuzi wake kuelekea katika mechi hiyo ya leo, akimulika klabu ya Simba ambayo leo watu wengi watakuwa wanaitazama chini ya kocha mpya Pablo, kibarua cha kwanza kabisa.